Luka sura ya 7 ni Injili. Ni rahisi kabisa kufika mahali pale. Wangapi tumefika Luka sura ya 7? Nisome kuanzia mstari ule wa 11. Luka 7 mstari ule wa 11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Nain, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee juu ya nguvu ya Yesu juu ya mauti, nguvu ya Yesu juu ya kifo, nguvu ya Yesu juu ya mauti, au nguvu ya Yesu juu ya kifo. Upekee wa Yesu unaonekana katika maeneo makubwa mawili matatu. Moja, Yesu ana mamlaka juu ya kifo. Haleluya, haleluya. Yesu ana amri juu ya kifo, juu ya mauti kabisa. Lakini jambo la pili, Yesu ana uwezo wa kuiondoa dhambi kwa mtu. Ana uwezo wa kuondoa kabisa dhambi kwa mtu. Maeneo haya mawili yanamfanya Yesu kuwa wa pekee, kwa sababu anapoiondoa dhambi kwa mtu anaweza kumsamehe kabisa. Lakini ana uwezo pia wa kuiondoa mauti isiwepo katika maisha ya mtu. Huo uwezo haupo kwa mtu yeyote. Ndio maana ukisoma vizuri Biblia, anaposema umesamehewa dhambi, wale wakuu wa dini wanasema huyu anakufuru, ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu? Mwanadamu hawezi kusamehe dhambi. Sasa huyu ni mwanadamu, kwa mtazamo wao wanajua ni mtu, lakini unakuta mtu aliyesamehewa dhambi amesamehewa kweli. Maswali yakawa mengi katika maisha ya Yesu. Lakini ukija tena upande wa mauti, Yesu anaweza kumtoa mtu kifoni akaja uzimani. Haleluya, haleluya. Jambo lingine la tatu ni uwezo wa Yesu kubadilisha kabisa maisha ya mtu, kuyabadilisha kabisa maisha ya mtu. Mtu alikuwa wa namna fulani, akambadilisha kutoka katika ile hali Akamleta katika hali ambayo kila mtu anajiuliza ni yeye, sio yeye. Huo uwezo pia haupo kwa mtu mwingine yoyote. Si kama nanielewa? Si kama nanielewa? Kwa hiyo Yesu ambaye sisi tumemwamini ana uwezo mkubwa, ana nguvu kubwa, ana mamlaka kubwa, anajitosheleza. Ni kiwango cha utoshelevu wa kimungu. Yesu ni kiwango cha utoshelevu. Aliyempata Yesu amepata utoshelevu katika maeneo yote ya maisha. Fika mahali Yesu simtazame tu rohoni. Yesu mtazame katika mfumo wa maisha. Usimtazame tu moyoni mwako. Yuko ndani ya mtu, lakini Yesu ni mfumo mzima wa mtu aliyeokoka. Biblia inasema mtu katika Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa. Sasa ukisoma tafsiri ya Kiswahili inasema yamekuwa mapya, lakini tafsiri za Kiingereza na zingine nasema hivi, new creation, kiumbe kipya. Kiumbe kipya, mtu akiokoka ni kiumbe kipya. Na kiumbe kipya maana yake mtu aliyezaliwa kwa mara nyingine tena na hajawahi kuishi. Kiumbe kipya maana yake hakipo kinachofanana nacho. Kama naeleweka. Kiumbe kipya maana yake huyu mtu hajawahi kuishi. Hivi ndivyo anaishi kwa mara ya kwanza, na hivi anavyoishi anamuishia Mungu, haishi kwa namna nyingine yoyote. Maana kilichozaliwa kwa mwili kimepita, uzao wa mwili umekwisha kupita. Mtu anapookoka sio uzao wa mwili, ni uzao wa kiroho, ni maisha mengine nje ya maisha ya dunia. Mtu aliyeokoka haishi maisha ya dunia hii, anaishi maisha ya mbinguni. Ndio maana akasema vitu vilivyo vyema vinatoka juu. Yaani sisi pia tumetoka juu. Tumetoka juu, tumeshuka katika uumbaji wa kiroho. Lakini wakati huo huo hatuishi maisha haya, tunaishi maisha ya mbinguni. Ndio maana akasema ombeni ufalme, kwamba omba ufalme wako uje. Ufanye nini? Kwa sababu sisi hatuhitaji ufalme wa dunia, sisi tunahitaji ufalme wa mbinguni, maana sisi ni wa ufalme wa Mungu. Hatuwezi kuishi kwenye ufalme wa dunia. Ile system, mifumo ya dunia haiwezi kuendana na sisi. Maisha tunayoendesha hayaendani na dunia. Anasema nimewaacha duniani, sijawatoa, lakini ninyi sio wa dunia. Oh my God. Oh my God. Ninyi sio wa dunia. Ninyi sio wa dunia, ninyi wa juu. Yaani mnaishi hapa, lakini mambo yenu, mipango yenu, shughuli zenu, mahitaji yenu, hamtakiwi kuwaendea wajomba zenu. Mnatakiwa kuinua macho juu. Mnatakiwa kuinua macho juu kule Kristo aliko. Wakati unapolemewa na jambo, wakati mipango inapokuzunguka, wakati vitu haviendi, sio wakati wa kwenda kutafuta mshauri na saha. Ni wakati wa kuinua juu. Jawabu lako liko juu, muujiza wako uko juu, uponyaji wako uko juu, ulinzi wako uko juu, baraka zako ziko juu, maisha yako yako juu, uhai wako uko juu. Anasema nimewachora kwenye viganja vya mikono yangu. Hampo katika ulimwengu huu wa kawaida. Hata mngezunguka na mashetani na mapepo na nguvu za giza na wachawi, ninyi sio wahusika. Watapita wachawi hapa, ninyi mna ulimwengu wenu, wachawi wakija hawezi kuwaona kamwe. Hiyo ndio Biblia, hilo ndio neno. Tunapolala nasema hivi, hakuna atakayewatia hofu, kwa sababu hatulali katika ulimwengu huu, Tunalala lakini tukiwa tunazungukwa na malaika. Maandiko yanasema malaika wa Bwana anafanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone kwamba Bwana ni mwema. Sisi sio kwamba tumeonja, tumemla Yesu, sisi hatujaonja. Wako walioonja, akina Ibrahimu walionja, wale akina Elia walionja, akina Mika walionja, manabii walionja, maana walimwona Kristo kwa mbali. Sisi Yesu hatujamuonja. Anasema atakaye kunifuata lazima ale mwili wangu na kunywa damu yangu. Mimi ni mkate kweli kweli na kinywaji kweli kweli. Kwa hiyo tuliookoka tumemla kweli kweli, tumemnywa kweli kweli, hatujaonja. Naongea na wewe? Sisi sio kwamba onjeni. Sihitaji kumwonja Yesu mimi. Nahitaji kumla. Na nishamla na naendelea kumla. Maana nasema neno lake ndio mkate. Hivi umeketi hapa unamla Yesu. Neno nalolipokea unamla Yesu. Na unapolichukua neno kuingia ndani yako linafanyika nafsi. Neno hili linafanyika nafsi, linachukua mwili wako. Yesu hahitaji mwili katika maisha yako. Anachohitaji ni nafsi. Mwili ni wewe, kwa sababu anasema tuisha kufa, sio sisi tunaoishi, ni Kristo. Kwa hiyo Yesu hahitaji mwili mwingine, maana mimi nishakufa, ni Kristo anaishi ndani yangu, na uhai nilionao sio wa kwangu, ni wa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anatumia mwili huu huu, anachokihitaji anaingia ndani yangu kwa njia ya neno na kufanyika nafsi. Mawazo yangu, kufikiri kwangu, kuona kwangu, kupanga kwangu, kuishi kwangu sio mimi tena. Ninaishi kwa mifumo ya juu. Mwili utashindana na mimi, lakini ninapasua mawimbi kuangalia mbele yuko nani, kuangalia nani yuko ndani yangu. Maana sitasikiliza mawazo yangu, namsikiliza aliye ndani yangu. Na Kristo hayuko mbali, yuko ndani yangu, na ufalme wake uko ndani yangu. Kwa hiyo mimi sihangaiki na vitu vinavyozunguka ulimwenguni huko. Mimi najishirikisha na mambo ambayo yako juu sana, na mawazo yangu sio ya dunia hii, ni mawazo yaliyo juu sana, na njia zangu sio za dunia hii, ni njia ziko juu sana. Kama vile mbingu ziko juu sana, na mimi ndivyo nilivyo juu sana kuliko nchi. Hata kama mtu ananiwinda hawezi kunipata, maana natembea katika uwezo wa juu sana, na katika viwango vya juu sana, na katika utukufu wa juu sana. Aibu inayopangwa juu yangu haiwezi kunipata. Watagawana waliokaa kikao iwachukue ile aibu, hata ikija itasogea, lakini itaondoka kwa neno moja tu. Yesu alichukua aibu yetu akatupa utukufu. Sihitaji kukaa kwenye aibu hata siku moja. Sihitaji kukaa katika dhiki hata siku moja. Vinaweza kuja kama majaribio kwamba bado niko duniani, lakini Yesu atakuja kwa neno lake. Yeye aliyechukua aibu akanipa utukufu, ataiondoa aibu kwangu, atairudisha kule iliko aibu. Sasa wewe unatembea katika lipi? Unaishi katika lipi? Vua, anasema vueni utu wetu wa kale, vivueni viungo vyenu, mawazo yenu, miili yenu ivueni, kwa maana ya kuwaza. Muwe katika roho. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Chukua mawazo ya roho, ishi kiroho, tembea kiroho, waza kiroho, panga kiroho. Mandoro bosaka ndio na masheke. Oh! Kuna kitu Mungu anatamani kingetokea maishani mwetu hakijatokea. Kumjua. Kumjua Yesu ni nani haijatokea kwetu bado. Na kujijua sisi ni nani haijatokea. Vitu viwili. Lazima upambane mambo mawili. Umjue Yesu ni nani na ujijue wewe ni nani. Kwa sababu uking'ang'ania kwamba wewe ni fulani, utasota, utaumia. Lazima ukubali wewe sio yule. Wewe ni mtu mpya, na mapambano yako na utafutaji wako Haupo kama Adamu aliyeanguka. Wewe sio mbegu ya Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza ni miiba, ni michongoma. Adamu wa kwanza ni majabali. Adamu wa kwanza ni magema. Adamu wa kwanza ni magonjwa. Adamu wa kwanza ni maumivu. Lakini Adamu wa pili, Yesu aliye roho, ni furaha, ni amani. Anasema amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama Adamu wa kwanza anavyoweza kuwapa. Msifadhaike wala msio na mashaka. Mimi naisema naenda kwa Baba, lakini naenda kuandalia makao, ila sitawacha yatima, ninawaachia msaidizi, yule ambaye atakuwa msemaji. Mnapokuwa mnapelekwa barazani, msijiandae kwa hoja, wala msifikiri mtasema nini, maana mtapewa pale pale jinsi ya kusema, na mtawashinda maadui zenu. Huhitaji kujipanga kushindana na wachawi, huhitaji kujipanga kushindana na wabaya. Wewe kaa ndani ya Yesu, ishi ndani ya Yesu, tembea na Yesu, mwamini Yesu. Ukimwamini Yesu, anasema sikukwambia ukiniamini utaona utukufu wa Mungu. Adamu wa pili hachukui hali ya uharibifu, anachukua hali ya utukufu. Alichukua hali ya uharibifu kwa ajili yetu, lakini anapofufuka amechukua hali ya utukufu. Maandiko yanasema tukatukuzwa pamoja naye, tukaketishwa pia pamoja naye juu sana, mkono wa kuume wa Baba. Manduka shaka ndila mambuka shite jedalamo ndelekapa shadila makuta yekabalamoshi. Tumeketishwa juu sana katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo. Oh, tumeketishwa pamoja na watakatifu, pamoja na mitume na manabii, tuko pamoja nao katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, kanisa ni watu wote waliokufa katika tumaini la Yesu Kristo kuwafufua, wangali wananena. Hao tuko nao, linaitwa kanisa. Paulo ni kanisa, Petro ni kanisa, Yohana ni kanisa. Usiseme wafu, sio wafu. Anasema yule anayeisha japo niamini hatakufa kabisa. Baada ya kuamini Yesu hatufi kabisa. Mauti hii haina nguvu. Wale wajafa wamelala. Mateka teka teka teka. Huwezi kuniambia watu waliolala nyumbani mwako, wewe umeamka, alafu waliolala wanasema hivi nimefiwa. Wapi na wapi? Yaani nimeamka asubuhi, waliolala wote wanasema hivi, hey, majirani nimefiwa nini? Watu wamelala. No. Hatujafiwa na kina Paulo, hatujafiwa na kina Petro, hatujafiwa na mitume, wapo. Ni mashahidi, anasema ni wingu linalowazunguka kuona, je, mnashinda kama walivyoshinda? Anasema basi kwa kuwa mnazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, maana kuna watu ambao wanaangalia tunachofanya. Wako watu wanaoshuhudia ibada hii, wale waliotangulia, usikiwe walishakufa, walishalala. Kwa mujibu wa Agano Jipya, mtu akiamini hafi tena. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nguvu ya Yesu juu ya mauti. Maana kilichotisha Agano la Kale ilikuwa ni mauti. Mtu alipofika, alipokufa, ukisoma kina Ayubu, anachoogopa Ayubu anasema hivi, kwa sababu naenda katika nchi isiyo na nuru, naenda gizani, kwa maana hakuna kumbukumbu lao waliokuzimu. Kwa hiyo Ayubu anasema hivi, kwa nini umeniadhibu wakati sikumuona yatima nisimsaidie na mjane, niliwaona kama familia yangu. Unaniachaje kwa mfumo huu niende katika nchi ya giza kusiko na nuru kwa maumivu haya? Walikuwa wanaona kifo kinampeleka mtu kuzimu, lakini sivyo ilivyo.
Baada ya kuokoka watu hawaendi kuzimu. Iko paradiso ya watakatifu wanapoketi na kusubiri wenzao, mahali pa mangojeo. Na Yesu ndiye mwenye mamlaka. Yesu ndiye anayeweza kujua huyu anaondoka, huyu haondoki. Hakuna sababu ya kuogopa kifo. Maandiko yanasema hivi, nguvu ya kifo ilishavunjwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kama kuna mauti, naongea na watu wanisikilize, naongea na watu wanisikilize. Kama kuna mauti inamfuatilia mtu wa Mungu, hana sababu ya kufikiria itakuwaje, kwa sababu aliyeshinda mauti na kufanya mauti isiyo na nguvu yupo ndani yako, humo ulimo ndani yako. Yesu akae nje. Yesu sio mkuu wa kitongoji. Yesu sio askari mlinzi. Yesu sio bodyguard fulani. Anakaa ndani yako, anaishinda mauti kwa kukupa uhai ndani yako humo humo. Mauti inapokuja inashindana na uzima ndani yako. Ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Roho yule aliyemfufua Kristo kwa wafu yuko ndani yenu, atahuisha miili yenu mkiwa mmepigwa na magonjwa, mnataka kufa. Anasema atawafufua tena muwe hai, hata muweze kutimiza miaka mliokusudiwa. Maana iko miaka umekusudiwa. Nakataa jioni ya leo miaka inayoharibiwa na wachawi. Ninakataa jioni ya leo miaka inayoharibiwa na mapepo. Ninakataa jioni ya leo mauti inayokuwinda ukiwa hujafika miaka ya utimilifu. In the name of Jesus, Mungu aliye ndani yetu, aliye uhai wetu, aliye sura yetu, ahuishe mwili wako. Ile kansa ikuondoke, kile kisukari kikafe ndani yako, ile BP ikafe, pressure ndani yako ije nomo, na sukari nomo, na mapigo ya moyo nomo, na figo zako nomo, na mapafu nomo. Ukiona unaumia, unashika unasema, mapafu yangu yako salama, moyo wangu uko salama, figo zangu ziko salama, mfumo wangu wa damu uko salama, mishipa yote iko salama, sina uvimbe tumboni, sina matatizo yoyote, niko vizuri, mwili wangu na nguvu zote, akili yangu iko salama, sina uvimbe kichwani, wala sina shida ya mishipa ya ubongo, maana aliyeko ndani yangu ni Kristo. Kama kuna chochote nilikunywa nikala ni sumu, ninaiondoa sumu. Mungu aliyemsaidia Paulo ili sumu isimuue ya yule nyoka venom, haiwezi kunidhuru. Vitu vya madhara ndani yangu havina kitu tena. Mimi natembea sio mimi, bali Kristo ndani yangu, na uhai wangu huu, hata kama napungukiwa, hata kama kuna mahali nashindwa, lakini mimi ni wa Yesu na Yesu ni wangu. Ewe homa, ewe maumivu, ewe mateso tumboni, niachie mifumo yote. Yupo aliyeniumba mimi, sio yule. Ninaishi, natembea, sio kwa ridhaa yangu, ni Bwana ametaka niishi. Kwa hiyo sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Bwana, maana Bwana aliyeniumba anataka niishi. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Si vitu vya simple simple. Kuna mashindano. Now all that God has given you, it is your mouth. When you confess, it comes to pass. Nguvu yote Mungu ameachilia kwenye kinywa chako, uwezo wote wa imani. Imani haitendi kazi bila mdomo. Kwa maana mtu anaamini ndani anapokea haki, lakini ili apokee wokovu you must confess. Ndani unapokea haki. Nimeamini ugonjwa huu hautaniua, ulishakuwa mwenye haki, maana unastahili kupokea. Lakini ili liondoke lile jiwe, Liondoeni jiwe, tamko litoke ili mlima uondoke. Asema mtawaambia, you must speak. Lazima useme, utamke. Fungua kinywa chako kwa kila jambo, tamka. Sitaaibika, sitakuwa chini, sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Sitakuwa chini, nitakuwa juu. Sitakuwa nyuma, nitakuwa mbele siku zote. Sitakuwa mkopaji, nitakopesha. Sitakuwa mgonjwa, nitakuwa mzima. Kinywa chako ni silaha ya vita, kwa kuongea, kwa kukiri, kwa kuomba. Unapoongea, ongea vitu vyenye uhai. Unapokiri, kiri vitu vyenye uzima. Unapoomba, omba maombi ya uzima. Maana kinywa chako kinadhihirisha kilichomjaa mtu ndicho kinachomtoka. Ukikujaa ujasiri, utasema kwa ujasiri. Ukikujaa uzima, utasema uzima. Anza leo hii kujitoa mwenyewe mando parate. Ndio maana Paulo na Sila waliona kunyamaza kutawakata, walianza kuomba na kuimba, gereza likawachia. Chagua cha kufanya, ama kemea ama imba. Oh, naongea na watu. Usinyamaze. Anasema kwa sababu naamini nalinena. Huwezi kuamini usiseme. Ndio maana akasema hivi, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Huwezi kusema naamini ndani ndani. No. Iko nguvu katika usemi, katika ukiri. Kwa hiyo sasa hivi program your life. Unapoongea na mtu usifanye chochote sasa, maisha yametupiga wote. No. Yaani kuanzia sasa be smart. Onekana una kiburi, maana watu wanafikiri ni unyenyekevu kwamba vya, lakini hali imetupata wote, wote tumepigika. Hama umo. Nataka nikwambie hama umo, kwa sababu zile lugha ni za kuogopa wachawi. Ni za kuogopa wachawi kwamba nikisema mimi ninavyo wataniloga. Sasa saa ngapi utalogwa? Mimi sijajiandaa kulogwa kabisa. Hata wachawi wangenichukua, wamewahi kunichukua, nalishuhudia wachawi wamenichukua mahali, kunipeleka mahali, wakanisafirisha tu kama kwa lift ya trekta ama kwa lift ya fuso, lakini nalirudi kwa uwezo wa Mungu makaoni mwangu. Nakubali naweza kunipakia kwenye trekta, nakubali waweza kunichukua kwenye guta, nakubali waweza kunichukua katika fuso, nakubali waweza kunichukua kwenye bajaji, lakini nikifika mahali nimefika, ninaposema narudi, sirudi kwa bajaji, narudi kwa uwezo wa Mungu utokao ndani yetu. Ndani yetu tuliokoka uko unyakuo mpaka sasa. Sio unyakuo wa kwenda mbinguni, unyakuo wa kunyakuliwa katikati ya waovu. Ukanyakuliwa alafu wakakutafuta wasikuone. Siku moja Yesu walipokuwa akimsukuma aende kuingia kwenye korongo, akageuka, wanasukuma upepo, yeye anapita katikati yao. Nataka nikwambie, acha wanisukume, lakini sitaenda huko. Kuna mahali nakwenda. Wananipeleka korongoni, naziendea baraka zangu. Wananipeleka kwenye aibu, ninaenda kwenye utukufu wangu. Sukumia huku, utambulia hewa, mimi na njia zangu. Oh my God! Nani anaweza kunyosha kidole kwenye mboni ya jicho la Mungu? Ananyosha afu Mungu amwachilie. Sisi ni mboni ya jicho la Mungu. Unaelewa hayo? Nimesema pambana kumjua Yesu na kujijua wewe ni nani. Unavaa magauni, unavaa madera, unavaa sketi blouse na suruali, unavaa makoti, mashati, lakini sio watu wale wa kawaida. Ni viumbe vipya. Na vile mtu anavyojiona nafsi mwake ndivyo alivyo.
Mtu anavyojiona kwenye nafsi yake ndivyo alivyo. Hata mjukuu wa Samia Suluhu Hassan anajua yeye ni uzao wa rais. Anaweza kukanyaga ndizi za mtu halafu ili wewe usionewe. Jioni ya leo mwisho kuonewa. Mama. Ora masheke teke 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 teke. Mwisho kuonewa, mwisho kukandamizwa na nguvu za giza na mapepo.